Baada ya katibu mkuu wa BASATA, hapa namzungumzia Kedmon Mapana, kusema kuwa hana taarifa kama msanii Nay wa Mitego ameitwa na baraza hilo. Bana msanii huyo amesema kuwa ameshangazwa na hilo kwamba inakuwaje kwamba ametumiwa barua ama atumiwe barua mbili za wito kisa wimbo wake wa Nitasema, lakini huku bosi wa BASATA mwenyewe anasema hana hizo taarifa. Hiyo inakakaje? Katibu amekuja kukanusha kwamba hana hizo taarifa. Huyo hapa Nay wa Mitego, tukapate kumsikia the way amefunguka siku hiyo hapa leo mara baada ya kufika katika ofisi za BASATA.
Sitaki kuwa mwongeaji sana, kama ambavyo niliposti kama nimepata barua ya BASATA kama nahitajika kwa ajili ya kujadili wimbo wangu wa Nitasema. Lakini tumeona jana katibu alifanya interview na kukanusha. Umeelewa, kumekuwa na mkanganyiko kidogo, lakini ukweli ni kwamba nilipata barua mara ya kwanza, nikampatia mwanasheria wangu akawajibu, tukaomba siku ya leo ndo tufike hapa na tukajibiwa. Nafikiri nitaiposti hiyo barua ili kuweka vitu sawa, watu wasije kaona ni kama ni uongo, labda mimi nimelitengeneza. Mimi ni mtu ambaye nimenyoka sana. Lakini jana jioni nadhani katibu wa Baraza la Sanaa Tanzania alifanya mahojiano akasema hawajaniita, umeelewa? But sisi tumefika tana na barua kwa sababu ile sijui kiongozi alikuwa na maana gani, sijui dhumuni lake lilikuwa ni nini, but tumefika. Kikao hakikuwepo, nimepewa barua ya notes. Ukichanganya na maelezo yake unaweza ukashangaa ilikuwaje, akasema mimi sikuitwa, akasema tuna barua hii hapa ya notes kuhusiana na wimbo wangu wa Nitasema. In short niseme niwashukuru Watanzania, mashabiki wangu wote ambao wanaamini katika ninachokifanya. Niseme shukrani kwa support. Mshikaji wangu Roma alianzisha fundraising. Asante kwa wote ambao wanaendelea kunichangia. Mimi ni msemaji, mimi ni mtu ambaye napenda haki, nafanya mziki, lakini sina cha kuwalipa mashabiki wangu ambao wamefanya mimi niwe hapa nilipo. Wao ndio wamefanya mimi niishi maisha yenye unafuu. Cha kuwalipa sina zaidi ya kuwasemea, kwa sababu nina sauti na nguvu ya hii sauti nilionayo wamenipa wao. Kwa hiki ndio kitu pekee ambacho naweza kukifanya kwa ajili ya mashabiki wangu, walala hoi wenzangu, wa Tanzania wenzangu. Hiki ninachokipitia this time ni changamoto, ni sehemu ya kile ambacho ninakifanya kwa ajili ya jamii yangu, lakini wanasema aluta continua, kwa sababu tunachofanya ni haki na haki huinua taifa. Mimi ni sauti ya wengi, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwenye swala la Mungu hakuna linaloshindikana. Niseme tu sina mengi ya kuongea, mengi zaidi yaliyopo kwenye barua na vitu vingine mwanasheria wangu.
Yep. Nadhani umepata kumsikia vyema kabisa Nay wa Mitego, rais wa kitaa, ambapo ameweza kufunguka kuhusiana na sakata hilo zima la yeye kuitwa BASATA, lakini anashangaa kwamba zimekanushwa kwamba hajaitwa na imekaa vipi, na yeye amesema kwamba ana ushahidi wa barua na ni barua mbili, na dhumuni kubwa la yeye kuitwa basi BASATA ilikuwa ni kudiscuss ama kujadili wimbo huo wa Nitasema, ambapo ndani ya wimbo huo basi Nay wa Mitego ndo msanii pekee ambaye mpaka sasa hivi ameonekana yeye yuko against na wengine wote. Yaani yeye anasema kwamba yeye sio bendera fuata upepo, yeye anaongea ni mzalendo na anaongea ya ukweli, na vitu kama hivyo hapo amezungumzia ndani ya ngoma yake Nitasema, ambapo mpaka sasa hivi bado inaendelea kufanya vizuri kunako platform tofauti tofauti, na imeonekana na mwitikio mkubwa sana kupokelewa kwa kuwa rais wa kitaa, msemaji tunaweza kusema basi ndo tayari ameshakuwa msemaji na amefunguka kwake ya moyoni, kama ambavyo mpata kumsikia hapo mara baada ya yeye kuitwa hapo katika Baraza la Sanaa Tanzania, lakini baraza lenyewe limegoma na limekanusha kwamba hajaitwa. Dropisha comment yako kwa hicho ambacho kinaendelea between Nitasema, Nay wa Mitego, lakini pia Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Una kipi cha kuiambia BASATA? Una kipi cha kumwambia Nay wa Mitego? Basi funguka ya kwako maoni hapo chini katika comment section. Mimi ni Ray Kvishe na hii hapa ni Dream Online TV. Nikwambie tu kwamba sisi tunaendelea kukupa updates zote zinazoendelea. Usisahau tu kusubscribe, mtu wangu wa nguvu. Hicho ndio kitu pekee Unachotakiwa kukifanya ili basi uhakikishe unatusupport kwa kuwa na sisi tunakupa time wetu kuweza kukutafutia taarifa na kukusogezea hapa kupitia ndani ya Dream Online TV. Nikwambie tu till next time. Bye bye.